Kwenye ngwe ya pili ya asubuhi njema, ambapo sasa ni wakati wa kuangazia vichwa vya habari vilivyoandikwa katika magazeti ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2017. Na gazeti ambalo tunaanza nalo ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, ambako habari kubwa inasema siku 40 za Lissu ICU. Uchunguzi wake bado giza nene, asubiri operation ya 15 wiki hii. Wabunge CCM waingia woga kwenda kumjulia hali Kenya. Hiyo ni gazeti la Tanzania Daima. Lakini habari nyingine hapa katika ukurasa ambaye inasema zilipobomolewa nyumba kutengenezwa bustani. Lakini kuna habari pia inasema kiama chaja ma RC DC wakurugenzi zaidi ya 100 hatarini kung'olewa. CUF Maalim yamshukia Lipumba. Kuna habari ya kusikitisha hapa mtazamaji, inasema jela miaka 60 kwa kumbaka mtoto wake. Hiyo ni habari ya kusikitisha kabisa katika gazeti la Tanzania Daima. Tukiachana na gazeti hilo, tuangazie gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ambako kuna nukuu hapa ya Stephen Wasira, anasema kuikosoa serikali si jinai. Anasema ni wajibu wa rais kuwasikiliza wananchi. Agusia tukio la Lissu, miili iliyopolewa baharini. Sababu za usalama za mkwamisha Lowassa. Hiyo ni habari nyingine inayopatikana katika gazeti la Mtanzania. Kuna habari picha hapa ikimwonyesha Rais Dr. John Pombe Magufuli na mkewe Mama Janet Magufuli wakipokewa na Askofu Augustine Shayo walipowasili katika kanisa la Mtakatifu Joseph parokia ya Minara Miwili iliyoko Zanzibar kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Tukiliweka kando gazeti la Mtanzania, tuangazie gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ambako habari kubwa inasema Askofu Shayo akunwa na utendaji wa Magufuli, ampongeza mafanikio yaliyoanza kuonekana licha ya changamoto zilizopo, atolea mfano utendaji wa Rais Robert Mugabe wa Zimbabwe. Hiyo ni gazeti la Majira. Lakini pia Mgeja asema Nyerere hakutuachia watu wasiojulikana. Wanandoa wauawa kikatili kwa kukatwa mapanga. Kuna habari nyingine inasema kafu ya Maalim Seif ya washtukia mamluki. Tukiliweka kando gazeti hilo, tuangazie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambako habari kubwa inasema saratani tishio, 50,000 wapya wagundulika. Kuna aina ya saratani hapa mtazamaji zimetajwa. Kuna saratani ya ngozi, matiti, njia ya chakula, kichwa na shingo, matezi, damu, kibofu cha mkojo, macho pamoja na tezi dume. Habari nyingine inasema askofu wa Tanzania tumuunge Rais Magufuli. Hiyo ni gazeti la Habari Leo, lakini kuna habari picha pia ikimwonyesha Rais Magufuli akiwa na mkewe Mama Janet Magufuli. Gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa inasema wahamiaji haramu sasa pasua kichwa, wamefurika kwenye magereza Pwani, serikali yafikiria kuacha kuwagharamia. Hiyo ni gazeti la Uhuru. Lakini pia Profesa Ndalichako asema madarasa ya nyasi mwisho mwaka 2020. Huyu ni waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako. Askofu Shayo awataka Watanzania wamuunge mkono Rais Magufuli. Hiyo ni gazeti la Uhuru. Mtazamaji, tuangazie gazeti la Daily News, gazeti ambalo linaandikwa kwa lugha ya Kiingereza, ambako habari kubwa inasema Benki ya Maendeleo Afrika yaunga mkono mpango wa Tanzania kufikia asilimia 16 ya unufaikaji wa miradi ya madini na mafuta. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Tume ya Taifa ya Uchaguzi yawakumbusha maafisa uchaguzi kuzingatia kanuni. Kuna habari pia inasema waongoza watalii kusajiliwa na kuthibitishwa. Hawa ni watu ambao wanafanya kazi ya kuongoza watalii. Mtazamaji, tukigeuza upande wa nyuma wa gazeti hilo la Daily News, habari kubwa inasema uchawi wa Okwi waifikisha Simba kileleni. Lakini pia kuna habari inayosema mkuu wa wilaya ya Arusha aunda kamati kuitangaza JKT Oljoro. Hiyo ni timu ya JKT Oljoro. Lakini rais mstaafu Mwinyi aipongeza Dar Rotary Marathon. Rais mstaafu Mwinyi. Mtazamaji, tuangazie sasa kurasa za nyuma za magazeti haya ambayo nimekusomea, ambako yanaangazia habari za michezo.
Gazeti la Uhuru linasema Simba yarudi gorofani, Okwi aipoka Mtibwa Sugar tonge mdomoni. Kuna habari nyingine inasema Ngasa Amin Sanga bosi mpya bodi ya ligi amwaga ahadi. Federer bingwa Shanghai Masters. Hiyo ni gazeti la Uhuru michezo. Tukiangazia Habari Leo michezo, Simba yarejea pake, Karia awachimba mkwara waamuzi, Sanga kuongoza bodi ya ligi. Hiyo ni gazeti la Habari Leo michezo. Kwa upande wa nyuma pia katika gazeti la Majira kwenye michezo na burudani, Mtibwa Sugar yaikalia kooni Simba, kiongozi Yanga mwenyekiti mpya bodi ya ligi. Gazeti la Mtanzania michezo nalo linaongoza kwa habari inayosema Okwi ainusuru Simba isizame, Clement Sanga mwenyekiti mpya bodi ya ligi bara. Hizi ni habari ambazo zinajirudia kama unavyoona katika magazeti. Tumalizie kwa gazeti la Tanzania Daima michezo, ambako habari yao kubwa inasema chupu chupu, mhenga Okwi aiokoa Simba usiku, Ajib atingisha kila kona, lakini pia Sanga bosi mpya bodi ya ligi. Mtazamaji, tuangazie sasa gazeti la Bingwa ambalo hili ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Wao habari kubwa inasema Okwi ni Okwi tu, airejesha Simba kileleni akichomoa bao la Mtibwa dakika za majeruhi. Yanga mwendo mdundo yatangaza combination itakayomfukuza Omog Simba. Lakini pia Clement Sanga bosi mpya bodi ya ligi. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo la Bingwa inasema kwamba for sale, Wenger kuwapiga bei Ozil Sanchez Januari. Eti Guardiola si wa kuremba. Hiyo ni gazeti la Bingwa. Madrid yavunja rekodi ya Barcelona. Tukiliweka kando gazeti hilo, tuangazie gazeti la Champion ambako ukurasa wa mbele habari yao kubwa inasema Ajib naipa Yanga ubingwa. Aha, huyo ni Ajib. Lakini pia mabao yake yazua balaa Simba. Klopp aponda mbinu za Mourinho. Nyoso asema huyo Ajibu noma sana. Kocha weka ndani Mavugo, tupa nje Boko. Juma Abdul Yondani hofu kuikosa Simba. Mtazamaji, ukurasa wa nyuma wa gazeti la Champion kuna habari inayosoma Klopp, inasema Klopp aponda mbinu ya Mourinho. Kuna habari nyingine pia inasema kisa kipigo, Conte ashindwa kulala. Wenger akiri ugumu kuwakamata Man City. Van Gaal amvaa Jose Mourinho. Na mtazamaji, na hapo tunafikia tamati ya